Anatuchunga, wagonjwa wanapona, watu wenye shida mbalimbali wanapata jibu kwa mahitaji yao. Ni kusema Mungu ni wa ajabu siku zote, na Mungu wetu ni mwema, haizuru kila siku, kila dakika na kila wakati. Upendo wake ni wa ajabu kwetu. Asante. Basi naendelea kumshukuru Mungu sana kwa kunipatia tena muda hii kuwa hapa. Mpendwa ndio amesema nishakuwa sana mimi mtoto wa nyumbani. Niko najiuliza wakati mwana ikalaga najiuliza manake Mungu alipenda hii period ni kwetu Nairobi juu ya nini? Ni kusema Mungu anaweza kuwa alinitosha Kongo juu yako. Kwa sababu mimi sikuwaziaka kwenye plani yangu ya mwaka kama nitakuwa Nairobi. Januari ilianza nilifanya plan. Mwa hiyo plani sikutiaka Nairobi hata siku moja. Na sikujuaga kama ninaweza kuja kwenye kanisa. Kwa sababu Goma tuna kanisa kubwa sana. Kanisa la Baraka ni kanisa kubwa ambayo inaingia watu zaidi ya 1000 na. Sasa unaona si huko niko na kazi nyingi sana. Ha? Kazi nyingi sana, watu wengi sana, lakini Mungu alipenda uende kwanza wapi? Uende kwanza Nairobi. Bwana usaidie sana. Na hivi niko na ningali hapa Kenya na ninawaza nitabaki na mwezi moja, mwezi wa 8. Na hii mwezi wa 8 nitaenda kwanza Ndunguru, siku moja ya Mungu. One Sunday nitakuwa Ndunguru, lakini siku zingine zote nitakuwa hapa na mwisho wa kenda nitaondoka. Sasa niko naona nasema Mungu ni mkubwa sana. Mungu anaweza yote. Na kama Mungu amenituma hapa si kwa bure. Amependa usikie ujumbe wa neno lake. Mafundisho mbalimbali ambayo niko nafundisha, kama uko naandika, Mungu akubariki. Siku moja mafundisho na utaenda kufundisha watu wengine. Siku moja na utasaidiaka watu wengine. Ndio maana Paulo alikuwa anaandikia Timotheo anamwambia, na maneno haya ambayo ninakuamuru uikabidhi watu watakaofaa kuwafundisha watu wengine. Bwana usaidie sana. Ni kusema wewe unafaa sana mbele za Mungu. Na ndio maana Mungu anapenda sana usikie maneno yake, na hiyo maneno na uweke, na hata na wao ufundishe watu wengine. Nimebarikiwa na waimbaji ambao wameimba neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama. Sasa na leo tutajifunza juu ya nguvu ya neno la Mungu ndani yako. Nguvu ya neno la Mungu ndani yako. Kwa sababu Jumapili ambayo ilipita tulisema juu ya kujiandaa Yesu yu waja. Tukisema hiyo habari za siku za mwisho ambayo tunapitia na jinsi inakubidi kujiandaa kwa sababu haujue siku wala saa. Sasa leo tunatafuta kujifunza nguvu ya neno la Mungu ndani yako. Na hapo tutasoma katika kitabu cha Waebrania sura 4 mstari wa 12. Waebrania 4:12. Na tutasoma pia Zaburi ya 107 mstari wake wa 20. Zaburi ya 107 mstari wake wa 20. Tunaanza na hiyo somo ya Waebrania sura yake ya 4 mstari wa 12. Inasema hivi: maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wowote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi za roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Amen.
Hii Zaburi ya 107 mstari wa 20 nayo inasema hivi: hulituma neno lake huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Amen. Hulituma neno lake huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Kuna katika verses zingine za Bible ambazo wanaandika wanasema inatoa watu katika shimo, katika shimo. Neno la Mungu. Mungu ni kusema kwamba ametuma neno lake, na hilo neno ambalo Mungu ametuma, hilo neno lina nguvu zaidi. Hilo neno Mungu amelituma kusudi liweze lije likekuponya wewe, liweze kukuponya na mambo mbalimbali ambayo yanakusumbua na shida za dunia, kwa sababu watu wengi katika ulimwengu wanatembea lakini wana shida, na hata kuna wengine ambao wanakaa ndani ya mashimo, yuko katika shimo, mtu anakuwa mwenyewe ameangamia, kwa sababu wakati haumjui Yesu mpendwa, ni kusema kwamba una shida kabisa nyingi sana, uko katika shimo. Na hata unaweza ona mtu anatembea, lakini huyo mtu ana matatizo, na matatizo yanamfanya kuwa awe mufu ijapokuwa yuko hai. Na hiyo tunaiona mara nyingi. Sasa Yesu kama alikuja ni kwa sababu yaweza kukuokoa. Mungu kama ametuma neno, hilo neno ni kusudi liweze kukuponya, liweze kukutosha katika hiyo shimo. Na ndiyo maana wanatuambia kwamba neno la Mungu liko hai. Bwana usaidie sana. Liko hai tena lina nguvu. Na hiyo nguvu ambayo neno la Mungu linayokuwa nayo ni kusema ni nguvu ya kuweza kukuponya wewe, kukutosha mahali pabaya na kukutia mahali pazuri. Bwana usaidie sana. Ndio maana watu ambao hawakuja kanisani mko na shida sana, pole. Ha? Kwa Waebrania wanasema tusiache kukusanyika kama ilivyokuwa desturi ya wamitume. Ukisoma Waebrania 10:25 inasema hivyo. Tusichoke, tusiache kukusanyika, kwa sababu kwa kukusanyika tutasikia neno la Mungu. Na tena Biblia inatuambia kwamba imani huja kwa kusikia. Kama hausikii neno la Mungu, ni kusema kwamba hautapata imani nzuri. Imani yako itakuwa ya rejareja. Wengine wanapenda sana kusikia maneno ya ovyo ovyo isiyokuwa na faida, isiyokuwa na maana. Na unaona mtu anakaa hapo anafurahi sana, lakini ukimwambia mpendwa, twende tukasikia neno la Mungu, anakuambia mimi vile maneno ya Mungu vile sitaki. Dereva ambaye amenileta mwe asubuhi amenichelewesha njiani kwa sababu nilikuwa namhubiri kwenye taxi. Ananiambia aseme mimi siendake kanisani hata siku moja. Nimeshtuka. Sema auende kanisani kwa sababu gani? Aseme kwa shule mwalimu wangu alinipatiaka trauma ya kanisa. Sasa na mimi nikamwambia sio mwalimu hana mbingu ambayo atakutiaka ndani. Bwana usaidie sana. Kama anaweza alikupatia trauma ya kanisa, ni kusema wewe unampasa kumfuata Yesu, kwa sababu Yesu iko na mbingu, iko na makao ambayo amekuandalia wewe. Ikiwa utabaki tu hivi hivi katika dunia, ni kusema kwamba wewe utapotea milele. Bwana usaidie sana. Naye nimemfundisha neno la Mungu asubuhi ya leo, na Mungu amsaidie sana na muokoe, amkumbuke. Lakini kusikia neno la Mungu mpendwa, ina maana sana, ni ya muhimu, ni ya lazima siku zote ile. Ufurahie sana kuwa mbele za Mungu, kwa sababu hapo ndipo utapata uhai, hapo ndipo utapata uzima, na uzima ambayo familia yako haiwezi kukupatia, uzima ambayo baba yako na mama yako hawawezi kukupatia. Wao wamekuzaa kimwili tu, lakini Yesu akamwambia Nikodemo aseme kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, ni sharti inakubidi pia kuzaliwa kwa roho. Bwana usaidie sana. Na kuzaliwa kwa roho, kitu ambacho kitakusaidia ni kuwa na neno la Mungu ndani mwako. Sawa jinsi Wakolosai 3:16 inasema neno la Mungu likae kwa wingi mioyoni Mwetu. Kama neno la Mungu liko kwa wingi mioyoni mwako, mpendwa, utakuwa mshindi. Kwa sababu kuna wakati nyingi ambapo unakutana mtu kwa experience ambayo tunakuwa nayo ya kanisa, unakutana watu wengi wanaingia kanisani miaka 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 miaka. Mimi ninasema nimekuwa na miaka nyingi kanisani, nimebatizwa na miaka 8, nimekomaa kwa Sunday school mpaka nimepanda, nimeimba kwa kwaya, nimekuwa mhubiri mpaka niko pastor leo. Lakini mpendwa, kuko mtu anaweza komaa kwa kanisa na hajakomaa. Na hajakomaa. Kwa sababu unakutanaka kuko anakuambia sema mimi iko nanisumbua, iko nanisumbua. Hii na wewe unaweza ogopa hii kwa miaka yote ambayo unabaki kanisani. Hata paka akapita usiku analia, unafanya nini? Unatetemeka. Unatetemeka na kuogopa. Wewe mtu ambaye unafanya miaka nyingi kanisani, neno la Mungu liko wapi ndani yako? Wengine imani hawana. Anajua, oh, nitakufa, hii maisha itaniua hii. Maisha haitakuua mpendwa. Yesu yuko pamoja nao. Bwana usaidie sana. Yesu yuko pamoja nao kwa sababu Yesu anakuambia kwamba usiogope. Hiyo neno itembee ndani yako na ikupatie nguvu mpya. Kujua kwamba inanipasa kufanya hivi. Hata upitie challenge ngumu sana, ujue kwamba Yesu yuko hapo. Nitamtazama yeye, nitamtegemea yeye, nitaita jina lake na nitapata solution. Kwa nini? Kwa matatizo yangu yote. Bwana usaidie sana. Na yeye amesema tumuite, na wakati tunamuita atatusikia na atatupatia na kutuonesha. Hiyo ni neno lake, na sisi hatuwezi kuogopa kila wakati, lakini tunamtegemea kwa sababu tunajua kwamba yeye anaweza yote na hakuna lisilowezekana kwake. Bwana usaidie sana. Ijapokuwa shida, anasema tumuite. Ambia, ambia Yesu, ambia. Wakati unamueleza shida zako, wakati unamwambia hivi na hivi, kupitia neno la Mungu ambalo umefunzwa, ambalo linakaa ndani yako, ni kusema wewe utakuwa mshindaji. Nguvu ya kwanza ambayo inapatikana katika neno la Mungu ni uzima. Uzima. Nguvu ya uzima. Yohane 6 mstari wake wa 63. Tasoma pale tusikie inasema nini. Yohane sura yake ya 6 mstari wa 63. Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho, tena ni uzima. Amen. Yesu anasema kwamba maneno yale ambayo aliyowaambia wanafunzi ni roho tena ni uzima. Ni hapa tunapenda kukuambia kwamba ndani yako neno la Mungu limetia uzima, tena uzima wa milele. Kama una neno la Mungu ndani yako, mpendwa, na uzima, tena uzima wa ajabu, uzima wa milele ndani yako. Na hapo Yesu anasema kwamba roho ndio inatiaka uzima. Bwana usaidie sana. Na anasema na maneno ambayo niliwaambia ile ni roho tena ni uzima. Sasa kumbe wakati unasikia maneno ya Mungu, hiyo maneno ya Mungu uitie ndani yako, uifunge vizuri ndani ya roho yako. Usikubali mtu kutoa hiyo maneno ya Mungu ndani ya roho yako. Ndio kwa maana mwandishi wa Zaburi alisema kwamba linda roho yako kuliko vyote unavyovilinda, kwa sababu ndani yake mna chemchemu ya uzima. Muko neno la Mungu ndani yako ni uzima. Usipoteze ile, watu wasikuchanganyikishe nje. Kwa sababu kwa maneno ambao watakwambia Yesu naye. Unasikia hata wengine wanakuambia wewe umeenda kanisani, sasa kanisani umepata nini huko?
Faida gani umepata kanisani hiyo miaka yote? Ni kusema wanapenda uondoke, utoshe nini? Uzima ndani yako. Ukiwakubali mpendwa, ni kusema kwamba wao utakuwa umeharibika. Sasa ulinde roho yako, usisikie maneno yote ya ovyo ovyo. Bwana usaidie sana. Yesu niwaambie sana. Amen. Mtu mmoja akasema, aseme wokovu iko sakisi, unauza beba plate, kisha kwa hiyo plate unatia cobalt, unatia gold, Unatia minerals zote ambazo zina nini? Ambazo zina bei kali sana. Bwana usaidie sana. Kisha wanakuambia ubebe hiyo sahani kwa nini? Kwa mkono. Tena umevaa viatu sasa, viatu vya wamama vya kwenda juu juu hivyo. Ni kusema hapo ukicheza kidogo inafanya nini? Inaanguka. Wokovu ndio ni hivyo. Kama utaichezesha, kama utasikia maneno ya ovyo ovyo huko nje, ni kusema mambo yote itafanya nini? Unaona kwa Wakristo wengi wanafanya dhambi. Kwenda kufanya dhambi anakuwa mwepesi sana, anafanya dhambi, lakini wakati tutamwambia kuja sasa ufanye nini? Uende utengeneze kanisani hiyo dhambi ambayo umefanya. Anaanza nini? Analia. Mama pastor, mimi sitaweza. Mimi sitaweza. Sasa hautaweza. Mbona ulikuwa na nguvu ya kwenda fanya dhambi? Ulienda fanya dhambi kwa wepesi wote. Lakini wakati wanakuambia sasa utubu hiyo dhambi yako, unafanya nini? Unashindwa. Unaanza lia. Bwana tutie nguvu sana. Hapana kupoteza uzima ambayo iko ndani yako. Hiyo uzima wa neno la Mungu ambayo iko ndani yako usiipoteze hata siku moja. Ujue kwamba nitafuata Yesu mpaka mwisho. Amen.
Amen.
Nitafuata Yesu mpaka mwisho. Na hakuna kitu ile ambayo itanitenga na upendo wa Yesu Kristo. Hiyo ni ushindi tayari. Nguvu ya pili ambayo tunapata ni jibu ya maombi yetu. Katika neno la Mungu mna jibu ya maombi yetu. Some Yohane 15 mstari wake wa 7. 15 mstari wa 7. Nasema ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mutatendewa. Bwana usaidie sana. Wanatuambia ikiwa sisi tutakaa ndani ya nani? Ya Yesu, na neno lake likikaa ndani yetu. Yesu anasema lolote tu tutakalo. Kama ni gari waambie Yesu. Kama ni nyumba waambie Yesu. Kama ni chochote kile ambacho utaomba kwa Mungu, anasema nanyi mutatendewa.
Hallelujah.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu ni wa ajabu.
Hallelujah.
Mungu ni wa ajabu.
Ajabu.
Condition ni kusema nini? Kama tukikaa ndani ya nani?
Ya Yesu.
Ya Yesu. Na neno lake likikaa ndani mwetu. Hiyo ndio condition.
Ndio.
Sasa wewe unaombaka Mungu nipe hiki, Mungu nipe hiki. Tunaweza fanya hata wiki ya maombi hapa. Tunafunga, tunalala hapa kanisani tunakuombea, lakini jibu haitatoka. Kwa sababu gani?
Haujakaa ndani mwake.
Haujakaa ndani mwake. Na ndio kwa maana wanasema wanaomba wala hawapati, kwa sababu tunaomba vibaya. Kwa sababu unaomba haujakaa ndani ya Yesu. Neno la Mungu halijakaa ndani yako. Unaweza ukafanyikiwa vipi? Hakuna. Lakini wakati ambayo hii condition iko ndani ya maisha yako, hey, chochote utakachoomba utatendewa.
Hallelujah.
Mimi kuko muujiza ambao Mungu alinifanyizia Kongo. Wakati mmoja nilienda nchi fulani na nikirudi, ilikuwa ni Indonesia. Indonesia ni mbali sana na hapa. Huko na kule ni kuko masaa karibu Tulifanya masaa 20 kwenye ndege kutoka Kigali, Doha, Qatar mpaka huko. Sasa huko tukalala kwenye hotel kubwa. Hiyo hotel ilikuwa ndio ya mara kwanza ninaona hotel kama hiyo kwenye maisha yangu. Nilikuwa nimeenda Ulaya, nimeenda nchi nyingi, lakini nilikuwa sijaona hotel kama hiyo. Kabisa, hiyo ilikuwa ni ajabu. Hata hapa Nairobi nimelala kwenye hoteli kubwa kubwa sana kabisa za hii mji yote. Lakini nilikuwa sijawahi kuona hiyo hotel. Walikuwa wanaita B Hotel katika mji wa Bali. Sasa wakati tunaingia kwenye chumba, unasema hapana. Unakuwa sasa mwenyewe kwenye ndoto kama ni nini? Maana unakutana ya kwamba maisha inabadilika, Unakuwa sasa mwenyewe na kuamka asubuhi unashindwa. Kwa sababu mambo yote ilikuwa nini? Comfortable moyo ya ajabu sana. Hata kwa kitanda, hata kwa nini, hata maana unakutana kwamba wakati unaingia kwenye chumba unasema no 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 no. Bwana Yesu asifiwe. Huku nje kuna mambo huku. Kuna mambo, kuna watu ambao wameanza kufanya paradiso duniani. Wanafanya yao paradiso duniani. Lakini mbinguni itakuwa ya zaidi sana. Hiyo ni bure. Bwana usaidie sana. Kwa sababu mbinguni hakuna stima. Lakini huku uko stima, huko mambo mengine. Mbinguni unasema utatembea juu ya dhahabu. So unaona hiyo iko difference kubwa. Sasa humo nikiona maisha nikasema Mungu, mbona mimi umenibariki lakini kiwango hii sijawahi kuifika. Kwetu mji wa Goma watu wanajua, watu wana manyumba za mbao nini. Hata na mimi hiyo wakati nyumba yangu ilikuwa ni mbao. Nilikuwa najenga nyumba ya mbao nzuri kabisa. Nzuri. Lakini nikaambia Mungu kwenye hiyo chumba, nikamwambia Mungu tangu leo sitalalaka tena kwa nyumba ya nini? Ya mbao. Ha? Vinaishia wapi? Vinaishia hapa. Bwana asifiwe sana. Nikamwambia na mimi ninapenda hizi hizi condition ndizo niwe nazo wapi? Kwangu nyumbani. Tangu sasa na mimi ninapenda hiyo, sawa mtoto wa nani? Sawa mtoto wa Mungu. Bwana asifiwe. Mungu ni wa ajabu wapendwa. Na ningechukua simu nikipigia mke wangu nikamwambia, madam, hiyo nyumba ninafika Kongo tunaipiga chini yote. Tunabomoa yote, tunaanza jenga nyumba nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo muda wakati tumetoka huko ilikuwa ni Disemba, tukikuja hapa Nairobi Sagana. Kwa hiyo hiyo mwaka tukirudi tena Kongo, baada ya kurudi COVID ikaingia. Sasa Mungu wetu yuko juu ya COVID. Sasa COVID iliingia, mimi nikasema sasa mbona hii project yangu hii inakufa bure hii. Nilikuwa nimetafuta vifaa yote. Lakini Mungu kwenye maombi akaniambia usiogope. Mimi ninakupa pesa, ninakupa hivi. Na Mungu akanipatia orientation, akaniambia uende uandikie benki moja. Watu wa Goma wanajua benki ambao wanaita Tembe. Tembe. Akasema uende uandikie, hawa watakupatia pesa ya kusaidia hiyo pesa ambayo unakuwa nayo, na utajenga nyumba nzuri, nyumba ya ghorofa. Na Mungu amenisaidia, hiyo nyumba yangu nilijenga miezi 11. Haikuenea hata mwaka. Miezi 11 nikajenga nyumba ya ghorofa kuanzia chini mpaka juu, na nikiweka mambo yote ndani. Bwana asifiwe sana. Tena ina vyumba 8. Vyumba 8, ina salon kubwa 2, ina kitchen, ina mambo yote kabisa. Mungu amenipa. Bwana asifiwe sana. Na gari, na Mungu akanipa na gari ya mpya kutoka Japan. Sasa ni kusema kwamba Mungu yeye hashindwake. Anasema tu ikiwa utafanya nini? Utakaa ndani yake na neno lake linakaa ndani yako. Chochote utakachoomba kwa Mungu yeye atafanya nini? Atakupea. Sasa kuna wakati ambapo tunaweza omba na hata wengine wanasema hey, huyu pastor ananiombeaka huyu. Akose huyu pastor ajue omba. Haiko shida ya pastor, ni shida yako wewe mwenyewe.
Haleluya.
Mimi niko mtumishi wa Mungu. Mungu amenipatia uwezo ya kuombea watu. Ninaweza kuombea. Sasa nikikuombea kama kuna dhambi. Hakuna kitu. Mungu akusaidie sana ujue maneno ya Mungu iko ndani. Ikikaa mpendo.
Jibu ya maombi yako itakuwa inaonekana. Kama ni mume utampata, kama ni mke utampata, kama ni kampuni utapata, kama ni kazi, chochote kile Mungu atafanya nini? Atakupea. Mimi wakati mmoja naambia Wakristo, tusikuwa tunasema tu oh, Mungu wa Danieli, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, na we Mungu wako na washakufanyizia nini? Nini ndio unaweza kushuhudia? Nini ndio washakufanyizia na wewe tangu umeokoka? Unaweza ambia, unaweza sema na mimi Mungu alinifanyizia hiki kabisa, ninaona kama huyu ni Mungu wangu. Si mimi nawashuhudia mambo ambayo Mungu alinifanyizia. Miezi 11 akanipa nyumba nzuri. Na mchungaji wetu wa kanisa la Baraka, siku tulienda jenga, alifika hapo hiyo asubuhi, yeye ndio akaweka jiwe la kwanza kwenye hiyo nyumba. Na hata niko na picha zote. Akaweka hiyo jiwe ya kwanza, akaomba Mungu, akasema Mungu bariki hii nyumba na hii mjengo. Sasa wakati walikuwa wanajenga wale wafanyakazi wakasema kabisa, huyu baba yako wa kiroho yuko na Mungu. Juu hawakuitika kuona kisi nyumba iko nafanya nini? Iko najibeba hiyo yenyewe. Ni kusema Mungu wetu ni wa ajabu sana. Na ndio maana tunaambia Wakristo muwe pia watu ambao mtakuwa mnashirikisha watumishi wenu. Kwa nini? Kwa mipango yenu. Kuna wengine wanakaa kimya. Mungu akupatia mtu akusimamie, ni kusema kwamba Mungu ana sababu, anajua kwa sababu gani. Kuna mpango mmoja ambao unaweza mwambia, unamwambia hivi na hivi na hivi. Hey, naye atakuombea Mungu na Mungu atakubariki kupitia hiyo. Bwana usaidie sana. Nguvu ya majibu yote iko ndani ya neno la Mungu. Ni kusema kabisa ujikaze sana sana sana, neno la Mungu liwe ndani yako na wewe ukae ndani ya Yesu. Lolote lile ambalo utatafuta kwa Mungu atakupa. Mungu anapendeleaka sana watoto yake sana, anawapendelea. Lakini sisi wenyewe ndio hatujue Mungu na hatujui muelewe vizuri, na ndio maana tuna matatizo mengi sana. Nguvu ya tatu ni nguvu ya kumulika njia zetu, kusafisha. Nguvu ya kumulika njia zetu na kusafisha. Hiyo ni Zaburi ya 119, 19 mstari wa 105. Hapo inasema neno lako ni taa yangu na mwanga wa njia yangu. Na hata hii Zaburi ndio tunaweza isoma tena hapa. Zaburi ya hiyo 119 mstari wake wa 11. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Moyoni mwangu nimeweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Jinsi gani hiyo sura ya 9, jinsi gani kijana aisafishe njia yake kwa kutii akifuata neno lako. Bwana asifiwe sana. Hapa neno la Mungu lina nguvu ya kutusafisha. Kama uko kijana, kama uko dada, kama uko kaka, kama uko mama, kama uko Mkristo, shika sana neno la Mungu. Na wakati unashika neno la Mungu uliweke kwenye moyo wako. Usije ukamtendee Mungu nini? Dhambi. Kwa sababu kitu ambayo inaharibu watu ni dhambi. Mkono wa Mungu si mwepesi, si mfupi kwa kutubariki. Isaya 59 mstari wake wa 2. Lakini dhambi ndio zinafanya nini? Zinatutenga. Mungu yeye anapenda akubariki kila wakati ile. Lakini atakubariki lini na uko unacheza cheza na dhambi? Atakubariki vipi?
Na uko unacheza na dhambi. Na tena kuna wakati ambapo sisi ndio tunaanza kulaumu Mungu. Tunasema, hey, Mungu hanifanyia hivi. Mungu hanitendea hivi. Hapana, wewe ndio mwenyewe una shida, Mungu hana problem. Ha? Mungu hana problem na wewe. Mungu yeye anasema mawazo ninayowawazia ni mawazo mazuri. Mipango yangu ni mipango ya amani, ni mipango ya kuendelea mbele. Lakini wakati uko kwenye dhambi, unapenda ubarikiwe vipi? Wanatafuta kubariki, ulienda fanya usharati. Wanatafuta kubariki, ulienda kwa mfumo. Wanatafuta kubariki, wewe ndio wa kushinda huko na tusi watu viwanjani. Hata kwa familia hauna adabu, hauheshimu baba na mama, hautii wazazi wako, hauheshimu watu, unatembea ovyo ovyo kisi unataka wewe mwenyewe, uko wakati wote kwenye baa, uko unafanya mambo yasiyompendeza Mungu. Hey, mpendwa, shida na matatizo. Utapenda Mungu akubariki kwenye baa? Utapenda Mungu akubariki kwenye mambo mabaya mabaya? Hapana. Maisha ya Ukristo ni maisha ya kujikataa. Mtu mwenyewe anajikataa na anasema kumbe inanipasa niweze kusafisha njia zangu kila siku. Yesu alikuwa anasema aliyekwisha lima atazamapo nyuma ule hafai katika kazi. Ha? Na kama umeendelea katika Ukristo ni sharti uendelee. Usirudi nyuma tena, usitazame mambo ya nyuma. Kwa sababu kuna nyuma ile ya mtu. Ha? Kuna nyuma. Na nilikuwa napenda sana Paulo anasema yale ambayo niliona kwamba yana faida kwangu, sasa ninaiona inakuwa nini? Inakuwa bure, inakuwa sawa mafi. Maana haina faida tena. Lakini napiga mwendo kusudi niende mbele. Ninapiga hatua nitazame mambo ya mbele. Kama umeokoka, achana na hiyo mambo ya zamani. Kuna mtu ambaye anaokokaka, baadhi anaokoka, kisha anaanza sema zamani siku nilikuwa kama mpagani, nilikuwa bien. Bwana, acha tena nirudie wapi? Tena kwa upagani. Hapana. Safisha njia zako. Neno la Mungu likuangazie mahali popote ambapo utakapopita. Neno ni taa na mwanga wa njia zako zote, ya kazi zako zote. Acha neno ya Mungu ikuangazie. Na wakati unafanya mambo, unatembea, ujiulize kusema aseme, hii njia yangu neno la Mungu ndio inaiangazia, wala ni akili zangu wala akili ya kijamaa. Hata watu wakikwambia usikubali. Wenye dhambi wakikushawishi usikubali. Bwana usaidie sana. Kwa sababu ukipoteza neno la Mungu ndani yako utakuwa unapoteza mambo mengi. Mtu mmoja ndio akanipigia swali ananiambia, "Sasa mwalimu, mbona wapagani ndio wana mali, wana vitu vyote? Si Wakristo hatuna kitu." Sema si Wakristo tuko wa maskini. Mtu mmoja akaniswali hiyo neno siku moja. Lakini mimi ningemjibu namwambia jibu inapatikana tu katika Biblia. Biblia wanatuambia tusijisumbue juu ya watenda dhambi. Mtu kama ni mtenda dhambi anaweza kuonekana kwamba anaendelea, kisha baadaye anafanya nini? Anaanguka na anapotea. Sisi hatuwezi kufanya comparison kati ya Wakristo na wapagani, lakini sisi ndiyo tuna utajiri wa ajabu. Ijapokuwa tunaonekana kuwa tu maskini, lakini tunatajirisha walio wengi. Kwa sababu gani? Kama Kenya mnaweza ishi kwa amani ni kwa sababu ya Wakristo. Wanaombea nchi, wanafanya mambo mengi sana, na hata kuna Wakristo wengi ambao pia wana pesa wengi. Kwa sababu mimi nimwambia wewe haujue, unawaza kama wale ndio wanakuwa na nani. Tena sisi mali yetu ambayo Mungu anatupatia ni mali ambayo haina condition fulani. Kwa sababu kwa shetani watakupa na wanakupa condition nyingi. Pana baba, pana mama, pana mtoto, fanya hivi, pana shangazi, pana mjomba, lakini kwa Yesu ni bure.
Mezali 10:22 nasema utajiri wa Mungu ndio utajiri wa mzuri, utajiri ambao hauna nini? Hauna mateso, utajiri ambao hauna condition. Wakati Mungu amekupa baraka, zile baraka zitakutajirisha. Na baraka za Mungu ziko tofauti na baraka za nini? Za watu wa ulimwengu. Bwana usaidie sana. Kwenye hiyo Mezali 10:22. Baraka za Mungu si kama baraka za watu wa dunia, hapana. Ndio maana utafute sana uwe na baraka za Mungu, na baraka za Mungu utazipata wakati ambapo utasafisha maisha yako, utasafisha njia zako, hautatembea katika njia mbaya. Ndio maana Zaburi ile sura 1 inasema heri mtu asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hashiriki katika watu wenye mizaa mizaa. Kwa sababu kuna mahali ambapo utaenda unakutana tu watu wanasema vitu vibaya vibaya. Sina utapata tu maisha mabaya. Wakati mmoja nilikuwa nazungumza na Pastor Victor, yuko ananiambia hapa jinsi kuna mtu mmoja wa Kongo alitosha madawa hapa Nairobi. Na huyo mtu alikuwa mtu wa Sepaki. Alikuwa mpiga muziki, mpiga nzenze kwa kanisa la Sepaki. Lakini alifika hapa Nairobi akatosha madawa hapa kwa wachawi kwa kanisa moja hivi. Kwa sababu kanisa zote sio kanisa za Mungu. Kuna kanisa zile za kupeleka watu kwenye kuzimu. Na huyo mtu amefungua kanisa kubwa Kongo. Na anaambia watu waseme mimi ninaenda kuzimu. Lakini na watu wanaingia wapi? Kwa kanisa lake sana, wengi wengi wengi. Ijapokuwa anawaambia kwamba anaenda wapi? Kuzimu, lakini hawana akili. Na wanaingia wengi. Na anawaombea maji, aseme maji, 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 ndio watajibiwa kwa mahitaji yao, wanakunywa maji na wengine watamaliza hata sijui malita ngapi na ngapi, na majibu ya maombi hakuna. Na yeye kwa kanisa lake ukifariki hawezi enda kuzika. Pastor gani mwenyewe hawezi zika watu wake? Anakuambia aseme kama ulizika wewe ukikufa maana ulilaaniwa. Unaona? Kuna watu wengi wana mafundisho moja ya ujinga sana. Bwana usaidie sana. Lakini neno la Mungu lile ambalo lililosikia, neno ambalo lililopewa, ulilinde sana katika maisha yako. Lisafishe njia zako zote. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu hapo ndipo baraka yako iko. Nguvu ya nne ni nguvu ya imani. Katika neno la Mungu tunapata nguvu ya imani. Waroma sura yake ya 10 mstari wa 17. Nguvu ya imani. Neno la Mungu kwamba linatuambia kwamba imani huja kwa kusikia. Wakati mtu anasikia neno la Mungu, hapo utaenda unapata nini? Unapata imani. 17. Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Chanzo cha imani ni kusikia neno la Kristo. Mtu mwenyewe asikie neno la Mungu hawezi pata imani. Utakuwa tuna imani ya ovyo ovyo. Hiyo imani ambayo tulisema hiyo last Sunday ambayo ilipita. Tulisema aina nne ya imani. Imani ya faida, imani ya historia, imani ya dini na imani kamili. Mungu anapenda uwe na imani kamili. Na imani kamili utaipata ni kwa neno la Mungu tu. Kusikia hiyo. Wanafunzi wa Yesu walikuwa pamoja naye. Ukisoma kitabu cha Marko sura 4 mstari wa 40, wa 40 hiyo. Sisi tunasema 40 hapa ni 40. 4:40 ya Marko. Wanafunzi wako na Yesu. Na Yesu anawaambia wavuke ngambo. Si hivyo? Wanaingia kwa nini? Kwa chombo. Na wakati wameingia kwa chombo, wamekutana na dharuba kali.
Wamekutana na zoruba kali. Mimi kuna wakati ambapo nimezaliwa pembeni ya Kivu Lake, Lake Kivu. Sasa kuna wakati kuna dharuba kali kabisa, na humo kwenye bahari tunatembea kwenye boat, na hiyo boat watu wanapanda. Kuna wakati dharuba inapiga mpaka unasikia kitu yote ambayo iko tumboni inatafuta fanya nini, inatoka. Kwanza wale ambao hawajui ogelea, mimi najua ogelea kwenye bahari, mimi siogopi bahari, napenda bahari sana. Lakini kwa watu ambao hawajui ogelea, wakati anaona dharuba kama hiyo anaogopa, kwa sababu anajua kila wakati tunaweza kufariki. Sasa na wanafunzi wa Yesu wako na Yesu kwenye nini? Kwenye chombo. Yesu amefanya nini? Amelala. Na wakati amejilalia yake, ile ilikuwa ni test ya kupima nini? Imani yao, kujua walikuwa na imani mpaka gani. Si Yesu ndiye alisema aseme tuvuke ngambo? Nani ndiye aliwaambia? Si Yesu amewaambia tufanye nini? Tuvuke ngambo. Si Yesu ni mwana wa Yesu, anaweza yote. Sasa wanafika baharini, wanakutanana na nini? Na changamoto ya dharuba. Wakristo wengi, kuna wale ambao Yesu anawaambiaka nitakubariki. Kisha unasikia Mkristo yeye pekee anasema, nasema hakuna. Sema atanibariki. Mungu amekwambia atafanya nini? Atakubariki, lakini wewe mwenyewe unafanya nini? Unakataa, unapinga. Hata unaweza sikia sauti ya Mungu ndani yako. Mungu anakuambia nafanya hivi na hivi juu yako, lakini tena wewe mwenyewe unapinga kwa sababu hauna nini? Hauna imani. Wanafunzi wangelijua Yesu ni nani, hey, wangelisema kumbe tuvuke tu, kwa sababu yeye ndiye alisema. Hata wangekutanana na dharuba, hata wangekutanana na mawimbi, kwao haingewaambia kitu. Bwana usaidie sana. Kwa sababu dharuba leo wengi Wakristo wengi wanakutanana na dharuba kwenye maisha. Na wakati wanakutanana na dharuba, na wengine wanakana Yesu, wengine wanarudi nyuma, wanakataa njia ya msalaba. Unakutana mtu alikuwa anaingia mkanisa, lakini hata ingia tena kanisani. Anasema na ile kanisa yao ninawaachia. Wewe umeshindwa, dharuba ya dunia imekubeba, dharuba ya dunia imeharibu imani yako, dharuba ya dunia isikurudishe nyuma, mpendwa. Jifunza kuogelea ndani ya dharuba.
Haleluya.
Mungu akutie nguvu, Mungu akupe imani ya ajabu. Hata ukikutanana na challenge nyingi, useme challenge wewe ni bure. Mimi napiga mwendo naenda mbele na nitapata ushindi pamoja na Yesu. Bwana Bwana, tunakufa tunakufa Bwana Bwana. Yeah. Au shangaa? Biko na nani? Biko na nani? Wako na Yesu ndani ya chombo, lakini wanafanya nini? Wanaanza lialia, wanaogopa. Kama uko na Yesu ndani yako hauogope chochote. Jana ndio nilikuwa naongea na mpendwa mmoja, alinipigia simu wa Goma. Nikamwambia Mungu yuko anatuambia kila siku atatumalizia vita. Usiogope, vita itafanya nini? Itaisha. Kwa sababu Mungu ndio amefanya nini? Amesema. Rebels ambao wako Goma wanasema wao hawatatokaka Goma. Lakini Mungu anasema watafanya nini? Watatoka. Wapende wasipopenda. Sasa utatii nani? Utatii Mungu. Bwana usaidie sana. Ile ambayo Mungu amesema ndiyo ambayo unapaswa unatembea nayo katika maisha yako. Yesu anawaambia wavuke ngambo, lakini wanafika kwenye bahari, imani yote inakatika. Na wanaanza lalamika, hey, wanaona kifo mbele yao. Kuna wakati ambapo unaona kifo, mpendwa, usione kifo katika shida zako, bali uone nani? Uone Yesu. Hey. Usikamate Yesu sawa abiria. Unasikia? Yesu sio abiria kwenye basi yako. Yesu sio abiria kwenye maisha yako.
Yesu ni kiongozi. Umuone sawa kiongozi, umuone sawa dereva. Bwana usaidie sana, ambaye atakuongoza, ambaye ataongoza maisha yako, na pale utapata ushindi. Tunakufa, tunakufa, tunakufa. Yesu anawaambia sasa, nyinyi vraiment imani yenu iko hey, aliwaambia imani yenu iko wapi? Kwa sababu aliwaambia tuvuke ngambo. Sasa Yesu yeye akasema neno. Sasa nini ndio itashindikana? Hakuna. Kisha Yesu akasema ona sasa, akasema ala, zaruba fanya nini? Isha. Na zaruba pale pale ikifanya nini? Ikaisha. Tuwe na imani. Haizuru wakati gani ile. Kuna wakati moja kunapita miaka 10 Mungu alitupatiaka twende tuhubiri kwenye Kisanga, Island. Kwetu kuna Island moja ambao wanaita Ijwi. Kisanga kwenye bahari ya Kivu. Sasa Mungu anatuambia tutoke Goma twende tuhubiri huko. Tulikuwa kwa wainjilisti 3. Kisha mimi ilikuwa mara kwanza kabisa kwenda kwenye hiyo Kisanga kufika hapo. Tulikuwa tunapita kwenye bahari lakini hatujaingia. Sasa tukitoka Goma usiku kwenye chombo, tulipofika kwenye bahari katikati wa pembe, shetani alipiga hiyo safari sana. Kwa sababu shetani hapendi safari ya injili. Kama watu wanasema tunaenda kwa injili, unaweza enda vyako, shetani anakuacha. Lakini kama ni habari ya injili, analeta mambo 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 kusudi msifanye nini? Msifaulu. Na sisi hiyo usiku kwenye bahari tukipata zoruba ya ajabu, tukipata pia mvua ya ajabu na giza ya ajabu. Hata yule anatembeza hiyo chombo, dereva wa chombo captain akaanza tuambia, mimi sitaingia tena hivi, ninaenda Bukavu kwa sababu sione mahali ambapo ninaweza enda. Haone tena njia, alikuwa ashakosa njia. Sasa tulikuwa humo watatu tukiambiana, tukasema si ni challenge hii. Shetani anatukutana kwenye chombo kwenye usiku. Tukasema tupande na sisi kwenye chombo sawa jinsi Yesu alifanya. Tukiambiana tukasema tupande, tulikuwa watatu tukipanda kwenye chombo huko mbele, tukisimama, tukikamatana mikono, tukianza maombi ya kusema mvua ifanye nini? Ikatike, zaruba ikatike na nuru ionekane. Tuliomba, tuliomba na Mungu akafanya hivyo. Hakukupita dakika 10 mambo yote ilikuwa sawa. Mpaka tukienda na tukifika kwenye port. Ni kusema Mungu wetu ni wa ajabu. Kitu ambacho anapenda tuwe tu na nini? Imani. Imani. Hapana kuogopa chochote kile. Ya tano, nguvu ya kuumba. Waebrania 11 mstari wa 3. Nguvu ya kuumba. Hiyo ni nguvu inapatikana katika neno la Mungu. Bwana, wamewaua manabii wako, wamezibomoa madhabahu yako, nami nimesalia peke yangu, nao wananitafuta roho yangu. Amen. Hapa katika neno la Mungu mna nguvu ya kuumba. Mpendwa, neno ile ambayo unakiri, na hiyo ndiyo neno ya ushindi wa maisha yako. Hapana kutabiri mambo mabaya kwa ajili ya maisha yako, kwa sababu katika neno muna nini? Muna nguvu ya kuumba. Ndio maana mimi sitaki wazazi ambao wanatukana watoto imbwa. Toka pale we imbwa. Imbwa. Eh? Eh? Watu wanatukana watoto sana. Toka pale na sura sawa baba yake. Eh? Na uso mbaya na nini? Nani alishatukana mtoto wake kusema na huko kwake siku moja Ruto wa Kenya? Nani alishatukana mtoto wake toka pale wewe Uhuru wa Kenya na wewe wa kesho? Nani?
Lakini tunawatukana mambo mabaya mabaya mabaya. Lakini sisi sawa wazazi, watoto wetu tuwapatie maneno ya baraka. Watoto wanafanyaka makosa, lakini hawajui kwa sababu gani wanayafanya. Mtoto anaweza kojoa kwenye maharagi na kwake anaona ni vizuri. Yeye anaona kwamba yuko anafanya kazi nzuri. So unaona hata wakati mmoja anaweza amka asubuhi, usiku wote akukojoa. Lakini anaamka anacheza kwenye kitanda anasema mama, mama, ninaweza kukojoa sasa? Na anakojoa. Ni kusema kwake ni hiyo. Ndio kawaida ya watoto hiyo. Sasa wewe mzazi usitafute kusema kama hey, Yesu umefanya hivi na mimi pale unamletea trauma ya bure. Na kama utamwadhibu umwambie kwa sababu gani unamwadhibu. Sio kwa maana Biblia inasema tusichokoze wanani? Watoto, tusiwachokoze. Biblia inakataa. Kwa sababu kama amefanya makosa wewe umwambie umefanya hii na hii ni kosa. Na kama mimi ninakupiga kwa sababu ya hii kosa kusudi usifanye nini? Usirudilie tena. Na Biblia inasema usimwime mtoto fimbo, lakini ni fimbo ya upendo. Sasa mara nyingi tunawatukana, tunawatusi, tunafanya hivi, na ukufake vile vile. Wewe ona kichwa, shindikana. Maneno tu ya ovyo ovyo sio nafahamu. Sasa nakupatia recommendation yangu kwa nawaambia wa marais wa Kenya, wa minister, viongozi wa makampani, wa nini, hata Kenya Airways, hata nini, wasimame huko, wafanye kazi huko. Watakia maneno ya nini? Ya baraka. Kwa sababu neno ina nguvu sana. Kama hauamini maneno yako, ukikiri maneno ya madhaifu, na hiyo madhaifu ndio utatembea nayo kwenye maisha yako. Lakini hapana kukiri maneno ya madhaifu. Kiri maneno ya nguvu, maneno ya ushindi, na hiyo ushindi utaiona kwenye maisha yako. Unaambia mtu habari yako. Mimi ndio nifika sindikiza wengine kwa hii dunia. Mie, kamie kale, kamie aka, kawe kale. Haujisamini. Haujisamini wewe mwenyewe hata kwa macho yako. Sasa unapenda watu wengine ndio watakuthamini. Si kwa familia yako watakudharau. Kwa familia yako watakuona ovyo ovyo. Kwa sababu kwanza wewe mwenyewe unajiona ovyo ovyo, wewe mwenyewe unajidharau. Lakini uwe na maneno ambayo iko hai. Maneno yenye iko ya nguvu. Bwana usaidie sana. Na watoto wako watakie maneno ya ushindi. Maneno ya ushindi. Hapa tunakutana nabii ambaye alikuwa nabii mkubwa, Elia. Wakati wanafanya challenge na manabii wa Baali kwenye mlima wa Karmeli, moto ushuke urambe madhabahu. Manabii wa Baali wote wanaingia pale. Wanachimba kwanza, wakasema tuchimbe kwanza mifereji, tutie maji, tufanye nini? Manabii wa Baali waliomba moto ifanye nini? Ishuke. Lakini moto haikushuka. Lakini Elia akaanza kuwaambia, nyie akose Mungu wenu amela. Kuna wale ambao Mungu wao wanalalaka. Napendaka Zaburi kwenyewe wanasema sema kuna wengine wanafanana na miungu yao. Wale wenyewe wanaenda kwa wachawi, wale kwa wafumu. Sasa unaenda kwa mfumo, wewe na wewe umefanana na ile miungu yenyewe inakuwa mkali kanyumba kale. Mwenyewe alishakaenda ndani na mpa pole. Kule kutafuta madawa kwa wafumu. Ile miungu haina nguvu yoyote ile. Waliita Bali, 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 shusha moto, shusha moto, shusha moto. Moto wa kufanya nini? Haukushuka. Lakini mtumishi wa Mungu Elia akasema hii madhabahu yote mtie maji, mtie mifereji, mumwange maji. Wakamwanga maji kwa sababu moto kuwaka kwenye maji si ni vigumu? Si ni vigumu? Lakini Elia alikuwa na imani kwamba Mungu atatenda. Na Mungu alitenda kwa sababu wakati Elia alisema moto ishuke, na moto ikifanya nini?
Shuka. Sasa kulikuwa mkataba, agreement ambayo ilikuwa imekuwa hapo ya kusema moto ikishuka, kama ni manabii wa Baali ndio wanashusha moto, Elia anafanya nini? Anauliwa. Kama ni yeye, manabii wa Baali wote wanafanya nini? Wanauliwa. Manabii wa Baali wakauliwa. Sasa Yezebeli akafatana na Elia sasa kusema, hey, wewe umeua. Unajua kama Baali Yezebeli ndio alimleta kwenye Israeli. Na ndio maana wapendwa, kuoaoa ya ovyo ovyo watu wasioamini kwa shida. Ha? Unaweza kamata Yezebeli unamtia kwenye maisha yako ataharibu. Yezebeli aliharibisha Israeli kwa mambo mengi sana, kwa sababu alileta miungu ya kigeni katika Israeli. Sasa akaona watu wake wamefariki, akaanza kufuata auwe na Elia. Sasa Elia ndiyo hapa ambapo analia, iko chini ya mretemu, chini ya muti, na hiyo mretemu inatosha matoni ambayo wakati inaanguka hey, unasikia uchungu, inawasha kwenye nini? Kwenye mwili. Iko chini ya hiyo muti, chini ya mretemu. Amekosa afanye nini? Na anaambia Mungu aseme, manabii wako wote wamefanya nini? Wameisha, nimebaki peke. Lakini Yesu Mungu akamwambia hauko peke yako. Akamwambia nyuma yako kuna maelfu na maelfu ya manabii ambao wangali katika Israeli. Bwana usaidie sana. Kwa sababu alianza kuonyesha maneno ya nini? Ya udhaifu. Anaonyesha kwamba hakuna tena kitu ambacho kinaweza kuwezekana. Wote wameisha. Mimi pekee na wakiamka akamwambia hapana, hauko wewe peke. Ndio malaika akamwambia amka ule na unywe, kwa sababu safari ngali nini? Ngali ndefu sana. Katika safari yako usichoke. Katika safari yako usikate tamaa. Bwana usaidie sana. Upige hatua, uendelee. Mungu anakuambia amka kwenye usingizi, ule neno la Mungu na unywe, kwa sababu safari yako ya kwenda mbingu ingali ndefu. Bwana usaidie sana. Kila siku neno la Mungu likutie nguvu, kwa sababu Mungu ni wa ajabu. Na kwa kinywa chako usiweze kufanya nini? Kuweze kutamka maneno ya udhaifu, kwa sababu mbingu na nchi zimeumbwa ni kwa neno la nani? Kwa neno la Mungu. Hey, ukisoma Zaburi ya 33 mstari wa 6 mpaka 9 inasema hivyo, mbingu na nchi zimeumbwa ni kwa neno la Mungu. Mambo yote yamefanyika kupitia neno la Mungu. Sasa na maneno yako ambayo iko ndani yako, kwa sababu sisi pia tuko miungu midogo. Yohane 10:35 inasema tuko miungu midogo. Wewe ulizaa watoto, sikupitia wewe Mungu anaumba. Sasa wewe kama kamungu ka kidogo. Sasa jua kwa nini unaleta maneno ya kulaani watoto wako? Kwa nini unaleta maneno ya kulaani jamaa yako? Kwa nini unaleta maneno ya kulaani watu wengine? Ndio kwa maana sawa sisi viongozi mapasta wanatufunza hata kwa shule namna gani pasta hawezi kusema neno hapa. Nikisema neno ya kulaani watu hapa na wanapata laana. Na nikisema neno ya kubariki watu na wanapata nini? Baraka. Sisi kwenye vinywa vyetu ni maneno ya nini? Ya baraka. Ndio inapaswa inatoka kila siku itoo leo. Ndio maana hii kazi sio kazi rahisi. Mimi naambia watu wamoja, wakati niliombewa kwa pastor hiyo siku sikulalaka. Mimi na mke wangu tulala tu tunalia usiku. Tunasema sasa hii kazi mbona ni shida hii? Mungu naye anakuambia sasa njoo hiyo nini napenda ufanye nini? Unifanyizie. Nasema sasa mimi ndaweza hii, tena niko advocate, tena niko na nini, tena hii mambo hii. Mungu, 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 Mungu. Kwa sababu ni shida. Inaomba maneno iwe ya nini? Ya baraka kila siku itwao leo kwa watu. Hata mtu akanitukana, mimi siwezi kutukana. Kuna wakati ya majibu na kuna wakati ya asali. Hiyo ni utumishi.
Hallelujah.
Mtumishi kuna wakati wanampiga majiwe. Wewe